Mimi nimeangalia hii serikali ya Ruto. Hii serikali imechanganyikiwa kabisa. Eh? Yaani jana tuliwaona kwa maombi huko Safari Park. Eh? Unakuta ati Ruto ndiye anaomba huyo mama wa TZ ati msamaha, ati utusamehe. Sasa huyo mama ndiye anafaa kuomba msamaha ama wewe Ruto wewe ndiye unafaa kuomba msamaha? Ule mtu anafaa kuomba msamaha ni huyo mama. Kulingana vile alifanya kina Boniface Mwangi, kina Martha Karua, aliwaumiza kuwaumiza, alafu wewe ndio unaenda ati kuomba msamaha. Ni kama Kenya ati ndio ilikosea TZ. TZ ndio ilikosea Kenya. Ha? Wewe Ruto, by the way, hii serikali imekushinda kabisa. Na ndio unaona kila kitu wewe unakuwa tu ni kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa. Ha? Kuchanganyikiwa kabisa. Wewe ile mambo uko nayo, ile tu wewe unafikiria tu ni ya mtu kama Riggy G. Hiyo tu ndio unafikiria. Mbona hukuomba hata huyo Riggy G msamaha? Wewe mwenyewe umuombe msamaha. Juu kwa kweli tukikumbuka Riggy G vile alitesagwa na hii serikali ya Uhuru. Anakutwa mpaka kwake. Eh? Anatolewa nguo mbele ya watoto wake hivi. Juu yako wewe. Na sasa hii ndio unafanya hivyo. Ruto, hiyo mambo sisi hatuwezi sahau hiyo mambo. Vile umetesa Gachagua, vile umemfanya nini? Hiyo mambo sisi, by the way, sisi Wakikuyu hatuwezi sahau. Na ndio sasa mpaka unakuja kumfungia mambo ya kuja kulaunch hii chama yake. Umemfungia kabisa. Mpaka unasema Kasarani hiyo mkutano isifanyiwe huko. Na mimi ningependa mtu kama Riggy G. Wacha Riggy G nikuambie vile utafanya. Hii kitu ilaunchie Githurai. Githurai ikishinda ipeleke Ukambani. Ukambani ikishinda hata US uko na wafuasi wengi sana. Unaweza ifanyia hata huko. Na hata huko bado kukishindikana. Hii chama yako hata mkiwa watu 10 mnailaunch kwa wako kwa nyumba. Bora uwe na wale watu wote ulichagua. Hiyo tu imetosha. Hii chama imekubalika na kila mtu. Kila mtu amekubali hii chama ya DCP. Yeah? Hata tunauliza itanini saa ngapi tuanze kuvaa hizo ma-t-shirt? Hata ni vile sizioni. Ningekuwa nimezivaa. Hiyo chama imekubaliwa na kila mtu. Eh? Wanasema tu Getungati Getungati. Wewe umetosha. Eh? Na hata kama utasimama Riggy G, shika mtu mmoja mkono hivi. Hata kama ni nani, tumsupport. Eh? Tondu ni uranya mario. Unaangamizwa na njia moja mingi sana. Eh? Hii chama yako imeogofia. Imeweka kila mtu baridi, wameingia friji wote. Eh? Sasa leo unasikia ako pande ya Nyanza. Eh? Nyanza kwa magavana watatu hao wanabeba 1.5. Hiyo ni Kiambu. Kiambu imebeba gavana moja na wako 1.7. Nyanza yote hiyo nini yote imebeba magavana tatu na ni 1.5. Eh? Hiyo ukabila wanasema ndio sasa Raila anaongea huko. Anaongea kikabila yake, na ndio nilikwambia kabila itakuja kuisha. Raila anaongea Kijaruo, juu ako kwa Wajaruo. Hakuna siku ile utasikia mtu kama Riggy G ati ameenda mahali kama Turkana aongee Kikuyu. Ataongea Kiswahili. Na sasa Raila ako Nyanza huko anaongea Kijaruo. So Ruto, hii chama yako imekwisha nguvu. Ina nguvu, UDA isikiki mahali. Hata mtoto mdogo ukimwambia UDA anakuambia hapo hakuna kitu hapo. Riggy G, hiyo chama yako dhie nyumba, kwenda hata kwa nyumba, hata mkiwa watu 10 mnaisundulia tu kwa nyumba, hiyo imekubalika. Unaona kama Kasarani si tungejaa huko, wanaona kwa ukweli. Juu Ruto kujaza Kasarani ni pesa. Lakini yako tungejaa sisi wote. Tutakwenda na ndururu. Washaingia friji hao watu. Hii kiti tunaichukua asubuhi na mapema. Hata wakishikana watu wangapi? Giterekere tuoete Gachagua, siingize baridi.
Anaitwa Rigathi Gachagua, anaitwa Eugene Wamalwa, anaitwa Natembeya, anaitwa Kalonzo Musyoka, anaitwa Opiyo Omtatah. Lakini mtu mmoja peke yake ndiye baada ya US anaitwa Matiang'i. Nani hajaona Gachagua Ukambani? Nani hajaona Natembeya Ukambani?
Nani hajaona Kalonzo? Gachagua amesimama, Gachagua akasema ya aje, huyu mtu ananiogopa, huyu mtu nitasukuma mpaka kwa wall, nitasukuma yeye. Gachagua ndiye dawa ya Ruto, tumepata dawa yake. Gachagua ni dawa yako. Gachagua, we kama coach una deal na yeye. Tunaangalia mtu kati ya Natembeya, kati ya Matiang'i, kati ya Omtata, kati ya Kalonzo, tunaweka kama rais. Na Gachagua, we una play role ile Gattuso alikuwa na play kama ako AC Milan game against Man U. Gachagua, umesema utamsukuma. Ndugu yangu, unajua utasukuma huyu mtu, sukuma kabisa. Nimeona anatembea huko Luland, anadanganya watu, anadanganya watu. Gachagua oe, Kalonzo oe, Natembeya oe, Matiang'i oe, Wakisii wako wapi? Waluhya wako wapi? Wakamba wako wapi? Ha! Bwana, kama ni noma ni noma, kama ni baka ni baka. Lakini Gachagua anamwambia hakuna. Gachagua, nobody will move you. Nobody hawezi nani, hakuna muda anaweza weka, watalia sana. Gachagua, Kalonzo, Gachagua amesema atamsukuma, atamsukuma, atamsukuma mpaka huko kwa wall. Gachagua, tunakupenda, tunakuombea Mungu, wewe ni mwanaume, wewe ni ndume, ndume, ndume. Wengine wanapiganga tu domo ngenge ngenge kumi bila break. Ndume ni Gachagua, Gachagua, Wiper Tawe, Matiang'i oe, Matiang'i Tidim, Natembeya oe, Natembeya Tidim, Kalonzo oe, Gachagua mwanaume coach.
Nimekuwa nikisema kwa hii platform kwamba Rigathi Gachagua is the man to watch in the general elections ya 2027. Presidential election ya 2027, Rigathi Gachagua atakuwa kingmaker. Love him or hate him, he is making headways. He is making headlines every day. He has won the propaganda space. He has won the social media space. This social media is following him wherever he is. Unaona ameingia pale kwa Oga Obinna, a social media platform ambaye haijakaa sana, na within few minutes hundreds of thousands of Kenyans walikuwa wanamwatch. Up to today, just only 2 days, na views ukiangalia Oga Obinna show ya hiyo ya Gachagua is over 1 million plus. So Gachagua anaachilia uhondo, anatuambia siri za Kenya Kwanza, William Ruto na watu wake. He speaks what Kenyans know. What he does is as he's taking those stories of deals, those stories of corruption, those stories of misgovernance, anazi amplify on behalf of Kenyans. Na akiongea, Mkenya ambaye amekwazwa na Kenya Kwanza mahali yako, amefinywa na uchumi, aliharibiwa education, aliharibiwa health, anafurahi kwa sababu anasikia kuna mtu ambaye anaongea on his behalf or on her behalf. That is why Gachagua ako na support across the country. Gachagua has won the propaganda space completely. In the run-up to the 2022 general elections, William Ruto na Gachagua na Kenya Kwanza strategies won the propaganda space and the social media space. And that's how they became presidents. That's how Ruto became president. This time, Gachagua has won the propaganda space. Amezindua chama chake cha DCP. Kuna watu wamekimbia kimbia huko mtandaoni na kwa media kusema, "Oh, Gachagua ni mkabila, chama ni cha kikabila." Wameongea tu just one day, hiyo story imeisha hivyo because the people wanaongeleshwa na kina Murkomen, they are not receptive. For a story to sell or to move or to be viral, it must be propagated by third parties. So hakuna mtu anapropagate hiyo story, inaishia tu hapo hivyo. But Gachagua akiongea inakuwa shared na ina move like bushfire. Story yake ina move like bushfire. So Gachagua is the man to watch. He's going to be a kingmaker. What he is doing is a simple strategy. Consolidate Mrima, 5 million, 6 million votes, and then talk with a serious presidential candidate. And they sit down, na hafichi, sit down and do an MOU, serious MOU with that person. Anasema hadanganyi.
What I think Gachagua is trying to do, because he knows very well he misled the people of the mountain in 2022, he's going to use this opportunity to clean his name. If he successfully manages to make Ruto one term, Kenyans ambao walikuwa grieved na yeye, walikuwa wamekasirishwa na yeye, watu wa mlima walikuwa wamekasirishwa na yeye, watamsamehea. And that's why you cannot ignore Gachagua. Saa hizi nimeona ametoka Murang'a huko, amezunguka, watu wanamumob. So no matter how much kina Oscar Sudi, kina Kimani Ichung'wah, kina Murkomen wanajaribu those propaganda zenye wamekuwa wamezoea, this time their propaganda is not selling. Propaganda machinery ya politics ya Kenya 2027 iko na one Rigathi Gachagua. Period.